Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu kote duniani, tumeingia katika mwezi wa Dhulhijja ambao mwezi una fadhila nyingi kabisa. Mwezi huu watu wanapoomba jambo Mwenyezi Mungu huwakubalia katika kila nyanja, lakini mambo ya haki, sio mambo ya batili. Sasa leo nimesimama hapa na kusema niseme jambo ambazo hizi fadhila zenyewe vipi zinaweza kupatikana katika siku hizi 9 na kuendea katika siku ya 10. Kuna dua ambayo maarufu sana kwa visiwa vya Zanzibar na East Africa na kote duniani ambayo inaitwa Salati Naria. Hii Salati Naria inaondosha matatizo mengi katika dunia. Unaposoma ukamwomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu hukukubalia kwa yale unayotaka ya kheri na ya haki. Kwa hivyo mimi leo nimeona nichukue nafasi hii kuambia Waislamu wenzangu duniani kote kwamba kila mwenye shida yake katika siku hizi 9 mpaka ya 10 asome hii dua kila baada ya sala, asome mara 4. Itamwokoa katika mambo mengi ambayo ya batini, atakwenda katika mambo ya haki. Na mambo haya ambayo atakayapata ayafanyie mambo ya kheri katika hizi siku 9, ayaombe ya kheri, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Hii dua ina miujiza mingi katika maisha ya binadamu na watu na mpaka wanyama wanapata afueni, kwa sababu hii ni dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mimi ningependekeza na ningeomba Waislamu wote duniani waisome kuiombea dunia iwembukane na majanga, sio Tanzania tu, kote duniani. Hiyo somo dua hii kila baada ya sala kwa muda siku 9, sala za fardhi mara 4, ambayo hisabu yake ni 444, lakini sisi tunaichukua hii sehemu moja tu katika hizi sehemu 4 ambayo tuisome kila siku muda ya siku 9, alafu mtu atizame aliyoomba Allah hajamkubalia. Ikiwa yeye safi na mwenyewe kufanyia kheri, Allah atamkubalia. Nitarejea mara tatu. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarju bihi kurra wa tuqda bihi al hawaij wa tunalu bir raghaib wa khusu khawatim wa yustasma bihi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarju bihi kurra wa tuqda bihi al hawaij wa tunalu bir raghaib wa khusu khawatim wa yustasma bihi karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lum. Watu wataisoma mara 4 kila baada ya sala za fardhi, waliokuwepo hapa visiwani Zanzibar na waliokuwepo Makka na waliokuwepo kote duniani kwa yao. Na jambo jingine kwa watu waliokuwa visiwani na Tanzania na Afrika nzima, waombewe mashekhe. Mashekhe mwaka wa 6 wako ndani. Kwa hivyo tunaomba hii dua atakaoomboa waombe mashekhe wa Zanzibar wako ndani wapate hatima njema. Na la mwisho ningependa Magufuli alitizame jambo hili kwa undani, kwa sababu yeye ni mtu wa wanyonge, na mimi naamini yeye ni mtu wa haki na anapenda haki na anawapenda Waislamu na anapenda watu wake wote. Natoa ushahidi huu kwa sababu alipotaka kuja kuomba kura Magufuli aliwaomba mpaka Waislamu wa Zanzibar kwa uthibitisho. Alikuja hoteli ya Lukman, tupo sisi, akajitambulisha kwamba yeye John Pombe Magufuli anataka kugombea urais wa Tanzania. Tulikuwepo, akamwambia shekhe, shekhe akamwitikia na akalipa yeye katika ile sisi tunataka kulipa, akalipa yeye kwa sababu kafurahi kwamba shekhe kamjibu atamwombea. Kwa hivyo mimi nasema kwa yeye anavyokwenda, kwanza ana kitu kikubwa anakisema katika mambo yake mawili. Akifanya jambo lake lolote anasema salamu aleikum. Hii kuonesha ana imani na sisi. Na imani ya pili imekuja kwamba yeye aliwafuata Waislamu kuomba aombewe, imani yake ipo. Kwa Kwa hivyo tunamuomba hili jambo alitizame katika njia ya haki. Mashekhe wameshakaa muda mwingi na wana famili zao, wana watoto wao, wana ndugu zao. Tumuombe alisimamie kwa haki, asimpendelee mtu. Yeye ni mtu wa haki, afanye haki na itizamwe haki, tuwaone mashekhe wametendewa haki. Hili ndio tunamuomba Mheshimiwa Magufuli alifanye. Kwa hayo machache, naomba Waislamu wote waishike dua hii, itaondoshea majanga na itaondoshea kila matatizo katika mambo yake. Haya yote tunayafanya, akija kutukadhibikia tutapata hasara, hakiendi kitu. Lakini tukimwomba kwa uadilifu na maaskofu ambao watakuwepo wanajua dini yoyote inaomba inasimamia haki, haya maneno aliyosema wayachukue wayafanyie kazi. Maaskofu wote wa Tanzania maoni wao wako katika nchi hii. Kwa haya machache nasema asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.